Nimeshafika. Nipo kwenye nji ya panda. Sawa.
Hello boss. Ndio. Nishafika hapa njia panda uliponielekeza. Ndio. Ah, sawa. Nakusubiri.
Barini. Halo bosi. Naam, nimeshafika. Nipo kwenye njia hapa nimefika. Ah, sawa.
Habari zenu vijana.
Asante.
Mimi ndio tulikuwa tukiwasiliana kwenye simu.
Ndio.
Sawa, CV zenu nimekuja na vyeti vyote.
Yaani mimi CV zangu nikupe wewe. Naweza nikaongea na bosi wako niliokuwa naongea naye.
Huyo uliokuwa ukiwasiliana naye dakika 5 zilizopita, mwenye hiyo namba ndio bosi wako.
Sasa ndo tutumie kinyago kama wewe. Hivi na yeye kweli mmekazana miaka yote mmesoma kwa uchungu, mnakuja kumkabidhi mtu koti kavaa au vipi?
Upo tayari kwa ajili ya kazi au upo tayari kumdharau mtu kwa ajili ya muonekano wake?
Sio kukudharau tu ndugu yangu. Siwezi kukabidhi CV zangu mimi wewe. Unajua nimehangaikia miaka mingapi?
Aliyoko tayari basi tufuatane ofisini kwangu. Tunaweza tukaenda ofisini.
Kwa hivyo wewe ndo bosi?
Majibu niliyompa huyo binti na wewe yapokee hivyo hivyo yalivyo.
Samahani mzee, naomba hizo
Kwa hiyo umeshindwa kazi. Na wewe unataka nikupe CV yako uondoke?
Lakini mzee, mimi nilikuwa nauliza hiyo kazi uhakika ipo?
Ndio maana nikatuma matangazo kwenye redio na matangazo kwenye PA na nikabandika kwenye milingoti ya umeme.
Mshahara shilingi ngapi?
Upo tayari kufanya kazi?
Mimi nipo tayari, niambie tu swala la mshahara.
Safi sana kijana. Hii ilikuwa ndio interview na umefaulu sasa mtihani. Sawa? Mimi ndio bosi. Kesho saa 2 fika ofisini kwangu, utakabidhiwa gari au utakabidhiwa na nyumba ya kuishi. Sawa kijana?
Gari?
Ndio, na nyumba pia utapewa.
Nyumba?
Usikose.
Sawa sawa, mimi nitakuja.
Utamkuta dereva pale ili nimkabidhi, atakuwa akikutoa nyumbani kukuleta kazini.
Sawa mzee.
Sawa?
Sawa, nitakuja.
Safi sana.
Asante mzee wangu.
Ndio.
Asante.
Safi sana kijana. Hii ndio ilikuwa interview ya vijana waliosoma chuo sasa hivi. Wanataka kumuona mtu smart, amevaa suti, basi huwa wanahisi huyo ndio tajiri.